Sasa nishachoka.
Hapo sasa usawa uko wapi? Eh? Ataonekana wewe amekuwa sasa sio mkeo, ni mtu wa jela.
Mimi yule pale mwenzako naishi naye kwa sababu yeah, alikuwa yani yule kulima. Yaani
Kumbuka mlikotoka.
na nimeishi naye kwa ajili ya kulima yule, lakini akili hana. Sije amesema bwana kwambia hivi. Yaani mimi sielewi.
Saa zingine uwe mwelewa.
Sielewi. Uelewa
Sikiliza,
nini?
watu wazima tunapokutana tunabadilishana mawazo. Mimi nikipotea njia, wewe unanirekebisha, na wewe ukipotea njia, na mimi unanirekebisha kama kawaida, eh? Umeona? Kama kawaida ndio tunavyo bwana, huku napotea tunaenda hivi, natoa nafasi kusikilizana. Kwa hiyo ukifanya mazoezi ya kusikilizana hata nyumbani utakuwa hivyo hivyo.
Sasa sikiliza.
Usihisi kama wewe ndio mkubwa wa jela.
Sikiliza basi bwana. Sio naongea tu rafiki yangu. Wewe kwa sababu umeleta hapa mjini ndio sasa unataka kunishikia mimi. Yaani unanishikia bango. Kwa mfano pale. Pale. Kitu ninachogombea ndani kingine mpata dokezo. Ni haki yangu kabisa, yani haki yangu hata mwenyewe sikukubali. Unasikia? Yaani wewe ndio kabisa ninapokuona wewe na ninapokujua tangu zamani. Katika sehemu hiyo wewe ndio ukubaliki kabisa sehemu hiyo. Sehemu hiyo wewe. Hiyo sehemu ninagombea mimi. Hiyo sehemu ya afya. Nakujua sana. Itakuwa. Yaani yeye ndo akuamulia anapotaka yeye.
Hivi wewe ko umri unaenda, mawazo yako pale pale.
Bwana. Bwana.
Maana naona kwanza pale mama nanyorosha, oh, huyu ana matatizo moja mbili tatu, utaki, unafuruga, unafuruga.
Sasa mimi nakwambia hivi kwa kifupi, mimi ule niko njiani kumrudisha alikotoka. Sina haja naye. Kwanza wa zamani sana.
Sikiliza, yaani utaongozana naye. Aliyepanga mipango uje ni nyinyi, atakayepanga mipango muondoke wote ni nyinyi, na sisindwi.
Ah, sasa huo ni unyanyasaji.
Wewe ndio unamnyanyasa mkeo.
Ni unyanyasaji sana, mimi naanza kupendeza.
Nani ananyanyasa?
Wewe hapo una roho ya korosho.
Kwa hiyo mimi na roho ya korosho. Nyosha kidole.
Ndio Bwana Senga. Salama.
Sasa salama mtumishi.
Habari za siku nyingi.
Salama salama.
Barikiwe sana.
Amina.
Ndio bwana, barikiwe sana.
Amina, amina.
Sasa ndio habari za siku nyingi.
Safi, naona unaenda kwenye
Naelekea kwenye majukumu ya kawaida. Vipi kuhusiana na yale maendeleo tuliyozungumza zungumza?
Haina wasiwasi kabisa.
Haina wasiwasi kabisa.
Yaani tuko juu. Yaani mlichotuambia siku zile.
Wewe unajua anachoongelea? Unajua anachoongelea? Na watu tunasema tuko sawa, huko sawa. Nyumbani kwako kuko sawa?
Lakini
Wewe mwenyewe uko sawa? Hapa umetuona tunapigishana kelele, kuna mambo hayaendi sawa.
okay, sawa sawa.
Ustaarabu huyu unahitaji maombi.
Okay.
Mtumishi, fanya kazi, umsaidie huyu yani maisha yake ni ya waruwaru.
Okay. Kwanza naam.
Mchungaji umuombee.
Ngoja.
Anayetamkaga siku zote anakuwaga ya kubuni.
Sawa.
Aniombee mimi, akuombee wewe.
Sawa.
Huyu ni muumba maneno. Anabuni sana.
Akuombee wewe, niombee mimi.
Akuombee wewe.
Akuombee wewe.
Akuombee wewe. Ndio mwenye kasoro.
Hebu sikilizeni. Sikilizeni kwanza. Sawa, najua maombi, kila mmoja anahitaji maombi. Unajua panaonekana tayari mshavamiwa na roho ya ugomvi, roho ya mafarakano, roho ya kutokuelewana.
No?
Hiyo roho ikishaingia hata kwenye ndoa, ndoa haiwezi kadumu.
Ni kweli.
Hiyo roho ikishaingia hata katikati yenu, katika urafiki, katikati yenu, urafiki hautadumu kwa sababu ya roho. Lakini Mungu ni mwaminifu, endapo mtakaribisha uwepo wa Mungu, ujue ule uwepo wa kipepo ambao ulikuwa unaleta mafarakano lazima uondoke. Sasa mimi naamini hapa mlipishana kitu kidogo tu. Shetani huwaga analeta vitu vidogo vidogo. Lakini swala ambalo tulizungumza kuhusiana na matengenezo na Mungu limefikia wapi mzee wangu?
Ulilionaje? Au maana nimekuita ukasema ufikirie kwanza.
Mimi naendelea vizuri na familia yangu safi. Nashukuru Mungu, nazidi kuomba azidi kunipa nguvu.
Sawa.
Na sasa shida hapa mwenzangu bado.
Ndio pana shida. Basi nafikiri wote hebu tukafanye maombi sasa. Fanyie maombi pia na huyu mzee wangu nifanyie maombi. Mnasemaje mzee wangu? Tukaribishe uwepo wa Mungu.
Kwa nini nakataa?
Hakuna shida.
Yaani mtumishi.
Maana kila jambo ukishamtanguliza Mungu, hata hapa mnaelekea kazini, kama mtamtanguliza Mungu kazini lazima kuwe kuna mafanikio. Endapo mtamsahau Mungu, maana Mungu ndio ufunguo wa mafanikio. Ngoja nikaombe ili Mungu arejeshe neema huko mnakokwenda, Mungu akafanikishe. Fumbeni macho yenu ili tukamwite Mungu. Baba, kwa mamlaka jina lako Mungu wetu na nguvu kuliko vitu vingine, naipinga, ingia katikati hawa marafiki wawili, kafungue milango huko anakokwenda, ukafanikiwe na kazi utakayoifanya ikafanikiwe. Achilia ulinzi, achilia utetezi, achilia nguvu ya kutosha na ulinzi kwa ajili ya utukufu wako. Na yaomba haya ni kwa mamlaka ya jina lako Mfalme, naomba nikishukuru. Amen.
Amina.
Basi mwende na amani ya Mungu aliye hai.
Amina.
Amina.
Amina, amina.
Asante sana.
Haya, mbarikiwe sana.
Asante.
Amina.
Yule mkali. Unajua yule mkali?
Yaani huyu ni wale watumishi wa Mungu wenye damu changa ambao wako serious, wanasaidia.
Hivi huyu katoka mkoa huu, akatoka mkoa gani?
Huyu.
Mtoto kwanza, mtoto mdogo, nadhifu, ana sauti ya mvuto.
Ndio.
Jamani, watu wampata vipawa.
Hujui kwamba huyu umkaribishe mpaka nyumbani.
Eh?
Umkaribishe mpaka nyumbani. Aweke maombi nyumbani kwako.
Ah. Na wewe unamkaribisha anakuja.
Nyumbani kwangu? Huwa anakujaga tu.
Kwa hiyo anakujaga kabisa.
Anakujaga nyumbani anatuombea.
Anamwachia kabisa shemeji kabisa, anamuombea kabisa, anamuombea.
Mke wangu kumuombea?
Eh. Eh.
Oa ninakuwepo.
Eh? Matumalizie basi hapo. Hujanijibu.